Yes, hii ni Unlock ya Epic TV. Of course, hapa ndo sehemu sahihi ya kupata ile experience ya live music sessions. Kwenye track package tutakuwa tuna track tatu kali, na leo Mac Voice ameanza na track namba 1.
Eyo, mambo vipi? Mimi naitwa Mac Voice kutoka Next Level Music. Nipo kwenye Unlock ya Epic TV. Nyimbo ambayo naanza nayo inaitwa Nenda. Ipo kwenye EP yangu My Voice. Enjoy. Oh, oh. Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya ngani, siri ya njozi ni usingizi, siri ya kitandani, ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya nani, siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani. Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha yakanibadilisha jamani, na sio tu kumridhisha, nikamthaminisha, nikamtambulisha nyumbani. Hasa leo yamekwisha, yananidhalilisha, yananiaibisha hadharani. Ila yote ni maisha, japo nahuzunika, wa kuninyamazisha ni nani? Sijuti kukufahamu, ila najuta kukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa bundi. Pokea zangu salamu, bado sijui nitapona lini. Umevunja moyo wangu, wendo ulikuwa kundi. Ile siku nafungasha mabegi, ulidondosha picha yako njonjo, ndo jilazia kwa begi. Haki ya Mungu umenipiga zongo, naomba msalimie shemeji, haki ya nani amepata chombo. Na kama ukisikia nimededi, jua ni mawazo msongo. Nenda salama, nenda, nenda salama, nenda, nenda salama, nenda, nenda, salama, nenda salama. Bana, hiyo nyimbo yangu inaitwa Nenda, ipo kwenye EP yangu My Voice. Ya EP yangu inapatikana kwenye digital platform zote. Ya unaweza kuitafuta. Inaitwa My Voice EP.
Mzee niaje?
Kama mwanangu.
Unyama vyeni vingi.
Nyama bro.
Mziki unabadilika.
Kawaida kabisa.
Kuna watu wanajiuliza hivi jina lako halisi kabisa nani?
Bwana, mimi naitwa Hamisi Shabani Makalanga.
Hiyo Makalanga hiyo wananchi wanasema huenda ndio imetoka kwenye Mac Voice.
Yaani kweli.
Tumeshift sana kwenye majina. Nakumbuka Nigeria zamani jamaa yetu alikuwa anatumia Kiss Daniel, alivyozinguana na management yake akabadilisha, wakamwambia haruhusiwi tena kutumia ile Kiss Daniel, kwa jina lao awaachie, akamove akabadilisha zile SS akaweka Z, kwa ikawa Kizz Daniel.
Yeah.
Huenda na wewe kwenye management zako ambazo umekuwa una shift inabidi ubadilishe jina, kwa sababu Kacheke ulikuwa unatumia Maka Voice, sasa hivi hapo unatumia Mac Voice.
Yaani naweza kuelezea hapo kidogo. Unajua uongozi unabadilika. Alafu ukiangalia kila uongozi una taratibu zake. Duniani kote lebo nyingi zina taratibu zake. Kwa hiyo ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwezi tena kutumia kile kile. Lazima ubadilike kidogo. Hata kama huwezi kubadilika, kikubwa kwamba huwezi kubadilika jina lako likabadilika likawa kabisa sio la mara kwanza, lakini lazima kuna herufi kidogo ibadilike. Kwa nini? Nakupa mfano, bosi wangu tu Rayvanny alikuwa anaitwa Rayvanny. Alikuwa anaitwa Raymond kama nakumbuka.
Back in the days.
Yeah. Lakini sasa hivi anaitwa Rayvanny. Nakupa pia kwa mfano kama my brother Malomboso pia alikuwa anaitwa Malomboso bwana nani.
Sasa ile Mbosso ilikuwa unyama ile.
Yeah, so ile sasa hivi anaitwa Mbosso.
Mbosso.
Kwa hiyo ni ndio inapokuwa. Kwa sababu ukitoka sehemu moja kuna taratibu zake, ukienda pia sehemu nyingine kuna taratibu zake. Kwa lazima ukiwa katika management Msanii unakuwa kama mtoto, lazima ufuate baba yako anachokuambia.
Sema hii mikataba kwenye hizi label inakuwa inawabana sana wasanii. Afu hii inakuwaga mwanzoni anavyoingia inakuwa happy. Akifika mbele inaonekana kama mkataba wangu mimi kitu fulani kimenibana. So far so good, mkataba wako pia na Next Level uko fresh. Hatutaki kuja kusikia yale manunguniko.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu mpaka unasaini mkataba, ushalizia, ushausoma kabisa. Ukija kunungunika utakuwa umenungunika wewe mwenyewe. Lakini mkataba lazima upitie uangalie, bwana kuna vipengele labda mimi sijavielewa hivi na hivi, kwa sababu mnafanya biashara. Kwa lazima mkae muongee vizuri. Hawezi kuambia hivi vipengele hujavielewa lakini twende hivyo hivyo. Kwa sababu ni biashara. Kwa lazima yeye akae bwana hivi vipengele sielewi, labda tubadilishe hivi na hivi kwa sawa. Sio vizuri. Sababu mkataba ule ni unajifunza maisha. Sio vizuri. Kwa hiyo lazima uwe makini nao. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka kaamua kusaini mkataba, maana mkataba kaulizia. Na ikitokea mtu baadaye tena kuja anapiga kelele, si mkataba wangu siuelewi. Labda hakusoma vizuri katika mkataba wake, lakini mimi na imani ukiusoma vizuri mkataba wako huwezi tena kupiga kelele. Alafu pia mimi nafanya kazi na msanii ambaye amekaa katika muziki miaka mingi sana. Kwa hiyo yani naweza kusema vipengele vyote vya muziki anavijua. Sio vizuri.
Itoshe kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hukuvipata kwa Chege Next Level sasa hivi vinakuwa viko mapema, vinapatikana kwa haraka.
Kwa nini labda uulize kama kipi ambacho sikipata kutoka kwa Chege?
Niko nakuja hapo kwa sababu mwanzoni kidogo ilikuwa delaying.
Sasa naomba nikusaidie.
Miongoni mwa ngoma nyingi ambazo ulikuwa unatoa ni ilikuwa lazima utakuta umeshirikiana na Chege.
Okay. Okay. Naomba nikuonyeshe kitu kimoja. Unajua maisha jinsi yalivyo, mtu akikusaidia hata 200, ishukuru hiyo 200 kwa sababu ni ametoa kwa moyo. Sio mimi unanielewa nikwambia hivyo? Ametoa kwa moyo, yaani ni mtu ambaye atakuwa mrespect.
Kwa moyo.
Kwa hiyo mimi Chege ni mtu ambaye nitaendelea kumrespect, nitaendelea kumheshimu kwa sababu ni mtu ambaye alifanya vitu kwa moyo. Sio unaelewa vizuri?
Kwa namna ya chapchapu unaweza kaichukulia kwamba fresh bro alinisaidia sasa hivi naendelea, lakini kwenye interview ambayo Chege aliongea ni kama mimi sijui Mac Voice yuko wapi.
Interview gani?
Kuna interview amefanya alisema yeye hajui Mac Voice yuko wapi kwa sababu taarifa zako hana, lakini ikaja ikawa so akaposti ulivyotambulishwa, wananchi wakapigia mstari kwamba huenda pia basi Chege naye alifanya vile kwa ajili ya kuja kuboost.
Okay. Okay.
Wewe unadhani ilikuwa ni sahihi kusema Chege kwamba hajui wewe ulipo?
Labda nikueleweshe kitu kimoja. Chege ni my brother, atabaki kuwa my brother. So vitu vingine vinavyotokea, vinavyoendelea, naweza kusema ujue watu wanaongea sana. Kila mtu anajua kile ambacho ana yeye anaongea kiko sahihi, lakini ukweli unabaki kuwa moyoni. Mimi sijakumbana na Chege hata siku moja, na ningekuwa nimegombana na Chege, mimi singeweza kusajiliwa na Rayvanny bro. Kwa sababu ukiangalia Rayvanny namheshimu sana Chege na Chege ndugu yake Rayvanny. Kwa hiyo ningekuwa labda nimefanya kitu kibaya, naweza kumwambia bana, huyu ndugu hana nidhamu. Ana tabia mbaya, siwezi kumsaidia, huwezi kufika naye popote. Sio vizuri. Lakini sisi wote ni family, Chege, Rayvanny, Madee, wote ni familia hiyo.
Ushindani wa hizi labels huwaga zinakuletea madhara kidogo kwa upande mwingine.
Madhara kivipi sasa? Kwa sababu mimi naweza kuona kila mtu anafanya muziki. Wao wanafanya muziki na sisi tunafanya muziki. Simeelewa vizuri. Sisi wote tumetoka katika mazingira magumu. Simeelewa vizuri. Kwa kila mtu anapambana aweze kusaidia familia yake. Kwa sidhani kama kuna madhara yoyote kwa sababu ukiangalia kila mtu na fan base yake, kila mtu na mashabiki wake. Issue ukifanya ngoma kali, watu watakupokea ngoma zako, watazipenda, watakusupport. Na mwingine akifanya kazi kali, watu watazipenda ngoma zake, watazipokea, watasupport. Kwa hiyo kikubwa tupambane kufanya muziki mzuri. Hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Juzi kati hapa kulikuwa kuna stories zilikuwa zina trend, watu wakawa muoni tena Lukamba akiwa anamshoot Diamond, wanaona papikani anaenda huku ameenda huku ameenda huku, akasema Lukamba huenda akawa ametoka. At that time ndio ilikuwa time ambapo pia wewe unatambulishwa Next Level.
Okay.
Lukamba akaja kutweet akasema sema wasanii wa sasa hivi mnaokuja kwenye hii generation mpya mnaimba kwa kufanana sana. Watu wakahisi wakaja na ile topic ya kwamba Mac Voice pia anaimba kama bosi wake.
Okay.
Tukasema isiwe kesi. Wewe unadhani kwa nini watu wanasema wewe unaimba kama Rayvanny?
Mimi labda niwaambie Rayvanny ni mtu ambaye kashatengeneza mizizi yake tayari. Ana fan base kubwa. Ni star yani. Umeelewa vizuri? So mimi ndo nakuja kutengeneza fan base yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kwamba huenda Rayvanny na mashabiki wengi wanampenda sana. Sana. Sio wanampenda, wanampenda sana mkubali. Kwa hiyo Hata mimi pia nilipokuja wananisikia kama yeye, lakini mimi niko tofauti naye. Na kadri utavyoendelea kunisikia, ukinizoea, utajua kumbe bwana huyu tulikuwa tunamsikia kama Rayvanny, kumbe sio. Rayvanny Rayvanny, Mac Voice Mac Voice.
Kwa sababu Next Level ni kubwa, iko na msanii mkubwa pia, Rayvanny yuko pale. Of course Vanny Boy ndo alichukua tuzo ya BET Lakini sasa shida ikaja sehemu moja.
Yeah, napendwa sana. Kwa hiyo lazima hivyo vitu vitokee.
Kwenye EP yako kuna goma fulani la amapiano.
Okay.
Ile goma bwana liko Vanny Boy pamoja na Baba Levo. Ile kama staki, kama staki.
Wewe ulisikia wapi?
Baba Levo ashaongea sana kwamba na dude langu linakuja, niko na Vanny Boy, kama staki. Wamekuja kulikuta kwenye EP yako. Alafu wewe kama umedumbukia mle kwenye lile goma.
Eh.
Akasema haiwezekani basi, kwa sababu labda Next Level ilikuwa kubwa sana, ikawa nyepesi kuslide bwana, Baba Levo tulia, adumbukie mtu mwingine.
Ah, hamna, labda nikwambie kitu kimoja. Na oh, naweza kusema kwamba ile ngoma haikuwa ya Baba Levo. Simeelewa vizuri. Ile ngoma ilikuwa ni yangu mimi. Na nilimshirikisha Rayvanny. Alikuwa nataka nimshirikishe pia Baba Levo, lakini ikatokea kidogo Baba Levo nikafanya naye ngoma nyingine, nikaona hii mapiano, kwa sababu Baba Levo pia nina mapiano naye nyingine, simeelewa vizuri. Kwa hiyo nikaona tena siwezi kufanya naye mapiano mbili. Ikabidi mapiano hii nifanye nimweke South Africa ambaye nilionili. Lakini Baba Levo na mapiano naye ndani ipo ndani.
Madude mengine yanakuja. So far so good, mapokezi vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukipokelewa na watu vizuri ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu sio nguvu yetu sisi. Kwa sababu kama ingekuwa kwa nguvu yetu sisi tungeweza kupiga promo nyingi afu watu wasipokee, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya tulichokifanya. Mwenyezi Mungu ka bless na watu wametupokea vizuri. Kwa hiyo hicho ni swala la kushukuru sana.
Track namba 1 kwenye EP yako ilikuwa ni Nenda.
Yeah.
Yes, of course ndio imekuwa ngoma ya kwanza pia kuiperform kwenye Unlock.
Yeah.
Track namba 2
Inaitwa Mama Mwenye Nyumba.
Mama Mwenye Nyumba. Ndio tunaenda kuisikiliza sasa hivi pia kupitia Epic TV.
Yeah.
Lakini sasa Mama Mwenye Nyumba inaonekana kwenye mbanga mbanga zako basi ushakutana na matukio, kwa sababu huwaga haipo serious kwamba kila session ambayo msanii anaimba inakuwa labda ilimgusa kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kuna hizi mbanga za kwenye nyumba nyumba hizi, mzee wangu, nafikiri unaweza ulikutana nazo. Ile story ni ya kweli?
Ile story sio kweli. Ila ni story za kweli ambazo ziko mtaani, kwa sababu watu wengi wanakutana na matukio mengi sana. Na hata kama ushawahi kupanga, kama hajawahi kutokea kwa mama mwenye nyumba, sitakutokea kwa mtoto wake. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo ni story ambazo ziko mtaani zinatokea kwa watu. Kwa sababu mimi napendaga niimbe kitu ambacho kiko mtaani kabisa, yani ambacho kinaendelea maisha ya watu kila siku ambayo yanazunguka. Napendaga sana. Sipendi kuimba kitu labda hakiko mtaani. Kwa sababu nikiimba mapenzi yako mtaani, kiimba labda watu wanapanga kila siku, labda mama mwenye nyumba ni vitu ambavyo viko mtaani, watu wanapanga. Sababu hali zetu sisi za Tanzania tunazijua.
Sasa hivi wewe hujapanga tena kabisa.
Eh?
Sasa hivi hujapanga, unapoa wapi?
Kwa nini nisipange?
Unapoa wapi siku hizi?
Kwa nini nisipange?
Unapoa wapi siku hizi, mjengo wa wapi?
Wataka uje tucheze PS?
Mbezi Beach, Sinza.
Wataka uje tucheze PS?
Muhimu. Tujuane bwana. Makazi wapi?
Ah, nitasema. Nitasema ila na nitasema.
Huko hakuna mama mwenye nyumba huko. Huko unachukua jumba peke yako.
Ikiwa time ukisema nakaa wapi nitasema, ila kwa sasa hivi bado.
Tutegemee pia basi hata baadaye basi Mac Voice basi akaondoka kwa amani kwenye lebo.
Lebo gani? Hii next level.
Hey, sio vita tena.
Sasa mimi naondokaje tena next level?
For life.
Naondoka next level naenda wapi?
For life hizo, for life hizo zinakuwa nyingi hizo.
Naondoka next level naenda wapi?
Yes, track namba 2 leo kwenye Unlock ya Epic TV kwenye track package zile tatu, basi Maka leo anapiga track namba 2. Ya kwanza ilikuwa Nenda, ya pili Mama Mwenye Nyumba. Enjoy nayo.
Hii ni nyimbo ya pili, pia ipo kwenye EP yangu My Voice EP, inaitwa Mama Mwenye Nyumba. Unajua Mama Mwenye Nyumba nimezungumzia maisha kabisa ya mtaani ambayo watu wanakutana nayo. Kwa watu ambao wameshawahi kupanga wanaelewa na nitazungumzia nini. Ni nyimbo nzuri sana, ni ujumbe wake mzuri sana. Mimi na imani utaenjoy. Ni nyimbo ya pili ambayo naiperform sasa hivi, ipo kwenye EP yangu. Enjoy. Mama, mama, mama. Mimi najiuliza maswali, niame niende mbali kwa visa unavyonifanyia mama. Minamlaumu dalali, ndo kaniletea shali.
Mitego imenizidia jama, kiti kipo akai akifua kipika na inama. Mama kiboko, mama kiboko we, jana kaniletea chai, leo kaleta ubwabwa na nyama na kangamoko, na kangamoko we, anavonipa vishawishi, mwishowe nashindwa jizuia, yatanifika mazishi, mumewe akinifumani kasema amfikishi, mzee ana tumbo la bia, mama anataka mwichi, ni kisu kikachane pazi, ni uwe nisiuwe, hapana mke wa mtu sumu, kuna jela na gesti, nami nyumbani na majukumu, ni uwe nisiuwe, wasije kunivutia ndumu, wazee wa vilainishi wakapita Mombasa na Kisumu. Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, utaniua wewe. Mama mwenye nyumba, mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, utaniua wewe. Ya, hii ni nyimbo yangu ya pili, ipo kwenye My Voice EP, inaitwa Mama Mwenye Nyumba. Aya, nayo inapatikana kwenye My Voice EP.
Track namba 2, Mama Mwenye Nyumba. Mwanetu ametuambia sasa hivi yeye akai tena kwenye kwa mama mwenye nyumba, anapoa chimbo lake, hatoi maelezo mengi. Mzee wangu, tumeona sasa hivi kwenye EP tayari kuna video mbili.
Yeah.
Madude mengine yanakuja au ndo tutaachia? Maana siku hizi kwa Bongo kuna system mpya bwana, mtu anaachia EP ina ngoma 5, anatupiga chupa moja amemaliza. Tusomane tena system zingine huko
Yeah, kweli watu wengi wanafanya hivyo, lakini mimi nimshukuru management yangu. Nadhani EP yote ina video.
yote.
EP yote ina video.
Mwanzoni Ibra wakati anatoka Konde Gang walisema yule officer hajawahi fika kabisa kwenye trend. Yaani YouTube wa trend kabisa. Ujio wako pia wananchi wanadai hivyo hivyo, lakini pia kawashangaza kwa sababu Tam video haipo kwenye akaunti yako ya YouTube, ipo kwa Vanny Boy.
Okay.
Akasema sasa ndo mambo gani tena haya jamani?
Na hapa niko sawa kidogo. Ni sawa, ni mimi mwenye mimi nilimwambia bosi kwamba hii nyimbo, kwa sababu mimi na nyimbo tano, kwamba ni nyimbo sita, sio vizuri. Nahitaji nyimbo moja niweke kwenye YouTube yako moja tu. Zingine zote niziweke kwenye YouTube yako. Kwa hiyo mimi nilitaka, japo alikataa, mimi ndo nilimforce. Sio vizuri. Yaani nikamwambia bana, hii nyimbo tai tuliimba wote tamu. Nataka ikae kwenye YouTube yako.
Una expect nini hapo kwamba ikikaa kwa Vanny Boy?
Nilitaka ikae kwa sababu nilikuwa nafikiria nikiweka kwenye YouTube yangu, kwa sababu sasa hivi nita nini, nikiweka kwenye YouTube yangu, kwa sababu bado na promotion ya Nenda kwenye YouTube yangu ya Nenda. Kwa hiyo nikisema ni Nenda tena nitilie ngoma juu kwa sasa hivi kidogo kama nitaipunguzia kasi. Kwa hiyo nikataka kwamba waweke kwenye YouTube yake Brother Rayvanny, alafu zinazofuata sasa mimi nagonga kwenye YouTube yangu, kwa sababu Nenda ilikuwa nataka kuna viewers ifikishe, alafu ndo niweze kuiwekea ngoma juu. Sasa nahisi ishafikisha, kwa hiyo naweza kuweka ngoma juu.
Hivi hii imekuwa YouTube yako ngapi kufungua?
Hii ni ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ndio ile tulimwachia Chege.
Ilipo kwa Brother Chege.
Kwa nini kuondoka naye?
Nakwambiaje, kila uongozi una sheria zake.
Mtaka mwanze kwenye sifuri kabisa.
Kwenye sifuri. Yaani kwamba kitu kinakuwa unakiona. Ndio maana hata YouTube, hata eti YouTube, hata Instagram pia nimeanza na sifuri. Sijanunua account. Kwamba unakuwa kabisa, unaona Instagram yako inakuwa kiasi gani, kwa hata YouTube pia hivyo.
Epic TV tuna track package ngoma zetu tatu muhimu. Lakini niliona kwenye zile packages za Diamond aliweka Insta story kwamba ngoma yako I think ilikuwa nampenda ndo favorite yake.
Yeah. Yeah.
Uliona ile?
Umeona?
Ukiona mtu kama Diamond licha tu ya kwamba anakuwa karibu sana na Next Level, akiwa kama msanii ile inakupa nguvu ya aina gani kwa mfano?
Yeah. Yeah, Diamond ni msanii mkubwa sana, ni msanii wa dunia. Kwa hiyo ukiona amependa kitu chako, basi una kitu ndani yake na kina kitu kikubwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana sana, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anaweza akapenda kitu lakini akawa ametulia. Kwa akipenda kitu akiwa anaonyesha, basi kweli kimemgusa.
On to the next one.
Video inafuata ni itakuwa ya ngoma ni zipi kwenye zile, kwa sababu umetuambia ziko zote, au utadondosha mavideo yote pwa. Lakini pia kwenye EP kuna ngoma mbili ndio umefanya na Vanny Boy, tatu ukiweka na ile ya bonus.
Yeah.
Sasa kama hii moja imekaa kwa Vanny Boy na zile zingine manake zitakaa kwenye account ya Vanny Boy.
Haiwezi kukaa kwenye account ya Vanny Boy. Na nimekupa pale, nimekuelezea kwamba nilikuwa nasubiria namba za Nenda zifikie pale kiwango ambacho nilikuwa nahitaji. Na ndio maana tulikuwa tunataka kutoa video nikaona Nenda haijafika kwenye kiwango kile ambazo zile namba nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo nikaona niambia bro, hii ngoma iweke kwenye YouTube yako mpaka Nenda ifikishe zile namba ambazo mimi nahitaji pale, alafu ni ndio sasa niweze kutoa kazi zingine kwenye YouTube yangu.
Sema watu wana slide sana DM kisi hizi wana unajua sasa hivi system imekuwa kiimba mapenzi tu. Bwana wanasemaga neema ya DM ni yako.
Yeah, of course, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na wanakuja masela dada zetu, lakini wananisupport sana.
Wanakuja masela na dada zetu.
Masela dada zetu kwa
Masela akija DM wana slide na nini? Goma kali.
goma tu wanacheza nini, maana tunakukubali. Kwa na mimi nawapenda sana dada zangu, nao napenda muziki wako, kwa hiyo mimi pia nawapenda sana, wananisupport sana mimi kikubwa. Yeah.
Sema wananchi wanasema kwenye show zako mwanangu unapoa sana. Yaani kinyonge yani. Kuna show niliangalia ile ulikuwa huko kwenye Big Sunday una perform afu kisha perform hivi kama unaangalia chini hivi wanasema ofisa anaogopa watu nini?
Show gani?
Unyonge mwingi.
Hamna, hujaelewa. Labda nikwambie kitu kimoja. So, unajua kila mtu yeye ana vile anavyoona. Vile anavyoona, kwa hiyo huwezi kumwambia kumbadilisha mtu yeye anavyoona. Kama yeye kaona hivyo, lakini nyimbo zangu zenyewe za kinyonge, huwezi kuperform ukawa unapiga kelele. Sababu nyimbo unaimbia wanawake. Nampenda, nenda. Huwezi kusema nenda, hey, hey. Kwa sababu nyimbo za taratibu, lazima uimbe kwa feeling. Mimi ni mtu ambaye nikiimba kitu naimba kwa feeling na perform kwa feeling. Sio vizuri?
Yes.
Yeah, napenda kufuata hivyo vitu. So napenda yani automatically niko hivyo. Lakini pia nitachora.
Tattoo vipi?
Lakini pia nikiperform nyimbo ya kuchangamka nitachangamka. Nitakuwa na makelele stage. Lakini kwa sababu na perform nyimbo ya kutulia, lazima nitulie niimbe kwa feeling. Mtu ajue kweli nilichokiimba pale nimemaanisha.
Kuja kwenye tattoo pale. Tattoo ya kwanza utachora ya nani?
Tattoo ya kwanza. Ngoja nikwambie kitu. Mimi kuchora tattoo si hobi yangu. Na ingekuwa hobi yangu hapo ungenikuta nayo. Sio, unaelewa vizuri?
Unasubiri ile.
Ningekuwa nishachora.
Vanny Boy alituambiaga, oh mimi tattoo hapana, haistaki hizi mambo.
Ishakuwa hobi yake sasa hivi.
Akatumix fulani akapiga blessed hapa, hapo kilichofuata.
Sawa. Sawa, sawa. Sasa hivi ishakuwa hobi yake. Lakini mimi kwa sasa hivi sio hobi yangu. Ikifika time ikiwa hobi yangu nitachora. Sio, unaelewa?
Ikifika time utachora.
Ikifika time ikiwa hobi yangu nimependa kabisa bana. Mwili wangu nichore tattoo nini.
Tattoo yako ya kwanza uliwaza uje uipige hivi.
Ndio maana nasema sijawaza.
Bado.
Ila ikifika time nikiwaza nitachora.
Piga next level hapa.
Sijawaza bado. Siwezi kusema nitapiga kitu gani.
On to the next one. Track ya mwisho kwenye track package.
Tamu.
Tumepiga Nenda, tukapiga mama mwenye nyumba.
Yeah.
Ya mwisho Tamu.
Tamu.
Uko na Vanny Boy.
Yeah.
Au vipi? Asema na wananchi.
Bana, mimi naitwa MAC VOICE kutoka Next Level Music. Track yangu ya mwisho inaitwa Tamu featuring bosi wangu Rayvanny Vanny Boy Chui. Mimi na utaenjoy, ni ngoma nzuri sana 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 sana.
Tamu yako nani?
Niko single.
Ah, we. Oi, afu wewe umetokea Mbeya kwa sababu watu wanasema sasa ukiachana na kuimba pia mmefanana hadi na bosi pia.
Hamna. Hamna, hamna. Naomba nisaishe hapo.
Unaona?
Mimi natoka Bagamoyo, nimesomea Bagamoyo, nimezaliwa Bagamoyo, nimekulia Bagamoyo. Kwa mimi nyumbani kwetu Bagamoyo. Afu swala la kufanana kwa watu natokea. Kwa sababu sisi binadamu wote ni ndugu. Ukiangalia kama ushakwenda China au ushakuangalia China au wa Korea, wanafanana sana. Sio, unaelewa? Unaweza kujua wote ni ndugu. Lakini yote inatokea kwa sababu sisi binadamu wote ni ndugu. Kwa hiyo kufanana ni kawaida, inatokea na ni mpango wa Mwenyezi Mungu kufanana, kwa sababu huwezi kusema wewe mwenyewe pia hata ambao unaniangalia au unanihoji sasa hivi, unaweza kwenda sehemu fulani ukakutana na mtu ukafanana naye, kwa bwana unafanana na mtu fulani, ukajiuliza nimezaliwa naye. Lakini inatokeaga tu sometimes kufanana.
Inatokea tu.
Yeah, inatokea.
Sure. Oi, track ya mwisho Tamu. Yuko MAC VOICE pamoja na Vanny Boy.
Sisi tuna sign out kistaili hiyo hapo, endelea kusubscribe, lakini pia usiache kutucheki sisi kama Unlock. Tunapatikana pia Instagram kama Epic TV Tanzania, lakini pia YouTube tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Mimi ni Trouble Kid, Lichi Msafi. Lichi ni wengi, Msafi ni mmoja tu.
Ya, hii ni nyimbo ya mwisho na ya tatu kuiperform katika Unlock ya Epic TV. Hii ni nyimbo yangu inaitwa Tamu, ipo kwenye My Voice EP. Nimemshirikisha bosi wangu kaka yangu Vivan Boy. Ukizungumzia Tamu, ni nyimbo inazungumzia mapenzi, na nadhani mapenzi kwa watu ambao watu wazima, vijana wanajua mapenzi ni nini. Kwa hiyo mimi na imani wataenjoy. Ni nyimbo ya tatu kuiperform, inaitwa Tamu featuring Rayvanny. La la li la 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 la. Ah, la la. Sura tesi chokoleti kidoti joketi katoto ni keki. Nitamwaga bajeti nikape tiketi kunipe tipeti. Ulivojazia ukinisusia itanizidia we. Nang'ang'ania sitokuachia unanipatia. Lo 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 lo. Yeah, yeah. Ulivojazia ukinisusia itanizidia we. Nang'ang'ania sitokuachia unanipatia. Sambu sakachori anapenda macho yako gorori. Sharu kankajori, tucheze kuchikuchi kwenye mapori. Sambu sakachori, napenda macho yako gorori. Sharu kankajori, tucheze kuchikuchi kwenye mapori wewe. Alamba tamu, alamba tena tamu. Oh, alamba tamu, alamba tena tamu. Oh, alamba, alamba yo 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 yo, alamba, alamba tena, alamba, alamba yo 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 yo, alamba tamu, alamba tamu, yeah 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 yeah. Oh, alamba tamu. Bana, hii nyimbo yangu ya tatu kuiperform kwenye Unlock ya Epic TV inaitwa Tamu featuring Rayvanny, my boss. Mimi na imani nimeenjoy. My Voice EP ipo sasa, inapatikana kwenye digital platform zote, Boomplay, Audiomack, Spotify, kote huko. Asante sana.